Katika maisha kuna hatua ama nyakati mbalimbali ambazo kila binadamu hupitia. Kuna hatua tamu ambazo hutokea pale mtu anapopata mafanikio na kufurahia maisha. Wakati huo huo pia utamu ule huweza kugeuka na kuwa mchungu zaidi hata ya shubiri, hasa pale inapotokea binadamu kupatwa na matatizo. Inafika wakati mtu anatamani kufa, ingawa napo kifo humkimbia. Utaichukia kila leo, ingawa kesho yake utasema afadhali ya jana. Yote ni kutokana na matatizo, changamoto na misukosuko ya maisha. Ungana nami katika simulizi hii yenye kisa cha kweli, Hujafa Hujaumbika. Siku moja kama ilivyo kawaida, baada ya kazi nilirudi nyumbani kujipumzisha. Kutokana na kazi nzito nilizokuwa nazo mchana kutwa, nilihisi uchovu kunitawala mwili na akili yangu kwa kiasi fulani. Usiku huo mida ya saa 3, baada ya kuoga na kupata chakula changu cha usiku, nikajitupa kitandani na kulala. Macho yalianza kufumba nikiwa kama nataka nipotelee katika lindi la usingizi. Hali hiyo pengine ilisababishwa na uchovu pamoja na shibe. Ila ghafla nikaishtushwa na mungurumo wa simu. Kwa kuwa usingizi ndio ulikuwa ukianza kunikamata, nilikereka. Nikaikata pasina hata kuangalia mpigaji ni nani. Nikageuka upande wa pili na kuendelea kufaidi usingizi ule mtamu uliokuja kwa kasi ya mfano maporomoko ya maji, kukipambwa na njozi nzuri za mafanikio. Ghafla mungurumo ule wa simu yangu ukaita tena, na safari hii ukiongeza kelele. Nikaichukua kwa hasira na kuangalia ni nani mpigaji, nani huyu msumbufu. Nikakutana na namba ngeni. Nikaachia mguno wa mfadhaiko, kisha nikaikata na kuizima kabisa, nikiisindikiza na msunyo mkubwa, yaani kama vile msumbufu yule angeusikia au msunyo ule ungemwadhibu japo kwa kofi moja tu. Hazikupita dakika kadhaa nikabebwa na usingizi. Nilikuja kushtuliwa na alarm ya saa yangu. Nikafumbua macho na kuishika simu yangu kisha nikaiwasha. Ilikuwa saa 12 kamili. Nikajinyanyua na kutaka kushuka kitandani, ila wakati natafuta ndala uvunguni mwa kitanda, ghafla nikashtushwa na mlio wa simu. Zilikuwa ni zile zile namba za jana usiku. Basi nikiwa na mshangao nikapokea.
Zuberi kakaangu, samahani kwa usumbufu eh? Na neno la kukueleza na wewe usimulie jamii, ili endapo nitakufa leo au kesho, lile la maoni niwe nimelitoa.
Nilishtuka kusikia maneno yale. Nikaitoa simu na kutizama ile namba, pengine ningemtambua mmiliki wake, ila niliambulia patupu. Kwani wewe ni nani? Nilijikuta nikimuuliza hivi yule dada, naye akacheka, kisha hakunijibu swali, lakini akaendelea.
Kabla hujafa hujaumbika, ndugu yangu, maumivu ya moyo wangu hakuna kuyatuliza wala kuyaponya. Wako wapi rafiki zangu tuliocheka wote? Wako wapi ndugu zangu? Iko wapi furaha yangu? Vyote vimenikimbia. Oh, Mungu wangu, ni lipi kosa langu? Upi uzuri uliotunuku Mungu wangu? Umeniacha peke yangu, sina tena kimbilio. Oh, Mungu wangu.
Ghafla akaacha kuongea, akaanza kulia. Ni wazi ndugu msikilizaji, utakuwa unajua nilikuwa katika hali gani.
Kujielewa, nilibaki kimya namsikiliza, ila kitu ambacho sikusahau ni kurekodi maongezi yake.
Kwa jina naitwa Neema Shayo, ni Mchaga wa Huru Mawela. Miaka kadhaa nyuma nikiwa Moshi mjini najishughulisha katika biashara ya kuuza ndizi mitaani, nilikuwa nikitembeza huku na kule. Siku hiyo biashara ilikuwa mbaya mpaka mida ile ya saa 10 hivi na moja sikuuza hata ndizi moja. Niliona siku hiyo haikuwa riziki yangu, hivyo nilinyanyua mkungu wangu tayari kwa kuondoka. Ghafla nilisikia mlio wa honi. Kugeuka, ile gari ilikuwa inakuja upande wangu, na iliponifikia dereva akafungua kioo na kunitazama. Hakika niliona taswira ya faraja katika mboni yake. Nikamsogelea na kumsikiliza mteja yule. Akaniuliza huku akinisindikiza kwa tabasamu jepesi usoni mwake. Nikamtajia nikiwa nimelenga 5,000 endapo tungeshushana sana bei. Si unajua kawaida yetu Waswahili. Wala haikuwa hivyo. Akatoa 10,000 mfukoni na kunikabidhi. Nikaipokea na kuifunga katika kitambaa changu na kumpatia chenchi. Hiyo baki nayo, akatamka huku akifungua mlango wa gari yake na kutoka akaelekea kufungua boneti ya gari lake, nami nikabeba zile ndizi na kumfuata. Nikaziweka nyuma ya gari lake, nikamshukuru sana huku nikiwa na mlipuko wa furaha. Samahani dada, unaweza kuniachia namba zako za simu? Alitamka kwa sauti ndogo, nami sikuwa na kinyongo nikampa. Huo ndo ukawa mwanzo wa mahusiano yetu, mimi na kijana yule ambaye alikuwa akiitwa Bryson au Brai kama yeye mwenyewe alivyopenda kuitwa. Siku zikasonga, tukawa tunawasiliana, ukaribu wetu ukazidi. Akawa akiniungisha huku akinipa hela, akinisaidia kipindi nikipatwa na matatizo, na hata alipokuja kunitongoza sikuweza kumkatalia kwa kuwa alikuwa ameshaniteka kihisia. Ila Zuberi, unajua wengi hudhani kwamba mapenzi ni hisia kikamilifu zinazotoka ndani ya moyo, ila katika moyo wangu naipinga hii dhana. Pengine labda ni kutokana na kusalitiwa, sijui. Sikia nikwambie kaka, kipindi cha mapenzi yetu Brai alionyesha kunijali sana, alionyesha kunipenda, aliahidi kutonitenda, ila kumbe vyote vilikuwa ni usanii tu. Ama kweli, kabla hujafa hujaumbika. Nimeamini leo. Baada ya kudumu katika mahusiano kwa muda wa miezi 6, tukaanza mipango ya ndoa. Kwa familia zote mbili tulikubaliana na namshukuru Mungu hilo lilifanikiwa. Hatimaye tarehe 15 mwezi wa pili 2010 tukafunga ndoa rasmi na kuwa mume na mke. Kipindi tunafunga ndoa nilikuwa tayari na ujauzito wake wa miezi 3. Hivyo mwezi wa 8 mwaka 2010 nikampata mtoto wa kwanza tuliompa jina la Mary. Hakika alichukua sura ya baba yake, yani copyright. Hapo ndipo nilipoanza kuiona chungu, mateso, manyanyaso. Akawa anijali tena na kunipiga kila wakati, hata kama kosa ni la kwake. Akaihamisha rasmi furaha yake kwangu. Vyote nilivumilia Zuu, kwa kuwa nilifundwa. Hata pale alipokosa, mimi ndo nilimwomba msamaha. Aliponipiga aliongeza mapenzi, nikijua pengine atakuja kubadilika. Lakini kaka, nilijidanganya. Nikajua pengine kapata mwingine anayejua kumuhendo zaidi yangu, hivyo nikaanza uchunguzi wa chini chini ili nijue ni nani anayemzuzua mume wangu. Ila Zuberi, kabla sijamjua, ikanitokea hiki kilichonitokea na kufanya nikupigie simu na kukuelezea ili nawe usimulie wengine na kuielezea jamii vizuri. Nakumbuka siku hiyo nikiwa ndani ya gari yangu, ajali haina kinga, pikipiki iliniovertake, na kwa kuwa nilikuwa katika spidi nikawa naelekea kuigonga. Nikajitahidi kuikwepa, ila sikujua nini kilichotokea. Nikagongwa na kuingia katika mtaro.
Ndiyo kaka, nilipoteza fahamu, ila nilipokuja kushtuka nilijikuta hospitalini. Na mbaya zaidi, sikuwa na mguu mmoja, nilikuwa mlemavu kaka Zuu.
Pole sana dada Neema, yote ni mipango ya Mungu eh. Ikawaje sasa? Nikauliza nikiwa na shauku.
Eti ikawaje? Zuberi, unaniuliza ikawaje? Baada ya kufumbua macho, pembeni yangu alikuwepo mama yangu, kajishika tama na baadhi ya wadogo zangu. Mama, Mary uko wapi? Nikauliza kwa unyonge, huku nikiangalia kipande cha mguu kilichobakia. Mama hakunijibu kitu. Daktari alikuja kuniangalia kwa kuwa nilikuwa nalia na nilikuwa katika maumivu makali ya mguu. Akanichoma sindano ya kunipumzisha na kupunguza maumivu. Siku zikasonga pasi na kumwona mume wangu akija hata kuniangalia, mpaka siku niliporuhusiwa. Japo mama aliniambia nirudi nyumbani, ila sikuwa tayari. Nikachukua taksi na kurudi kwangu. Sikuamini kaka Zuu, nilimkuta mume wangu akiwa anaishi na mwanamke mwingine, japo kwa muda huo alikuwa kazini. Nilibebwa nikaingizwa chumbani kwangu. Yule mwanamke hakunisemesha kitu wala hakuniongelesha kabisa. Aliniangalia tu kwa dharau. Nahisi alienda kumpigia simu mume wake, kwani baada ya nusu saa mume wangu alirudi bila hata salamu wala huruma. Akatoa nguo zangu na za mama yangu nje, akanibeba na kuniweka kwenye baskeli, akanitoa mpaka nje ya geti, akimzuia mwanangu kutoka. Eti anamwambia mlinzi asiniruhusu kuingia ndani kwangu. Mamangu ikabidi akodishe taksi na nikarudi nyumbani huru. Hali yangu ni mbaya Zuberi, moyo unaniuma sana. Mume wangu ana mali, lakini mimi nateseka hivi. Sina hata hela kununua dawa, najisaidia hapa hapa kitandani. Mamangu ndo ananibadilisha eti. Nishaenda ustawi wa jamii, dawati la wanawake, mpaka mahakamani kudai haki yangu ya malezi, au hata nikae na mwanangu anisaidie. Sijafanikiwa kaka. Hizi sheria hazina usawa. Mama yangu sasa ni mzee na anaelekea kuchoka. Wadogo zangu wawili wameshaolewa nje ya mkoa. Je, ni nani atanisaidia mimi kaka? Sina mengi Zuberi, samahani kwa kuchelewesha na samahani kwa usumbufu wangu wa jana usiku. Sasa nina amani kwa sababu nimekwambia kitu ambacho naamini kitafikia jamii na jamii itajifunza pia kupitia mimi, hata kama kuna wale ambao watanipuuza. Uwe na wakati mwema kaka.
Dada yule alimaliza simulizi yake, nami nikashusha pumzi. Sikujua kama ile pumzi ni uchovu ama ni mshangao, ila nilimwonea huruma sana, nikampa pole na kumpa moyo pia. Pia nilimwahidi kuandika na kusimulia mkasa wake, jamii ijifunze na kuelimika pia.